Bwana, mimi ni Uncle G. Siku ya leo bwana, hii mada sijui nianzie wapi wala niishie wapi, ila nataka tuzungumzie swala zima la nyumba za kupanga na tabia za wapangaji, hususan kwenye masuala mazima ya mahusiano.
Mm. Mm.
Nataka niwaulize, Misiminzi, ushawahi kupiga chabo?
Mm. Mm. Eh?
Ushawahi kupiga chabo?
Nategemea chabo gani kwanza?
Chabo kwenye rumu ya mtu.
Eh? Mwafrika.
Mwafrika, ushawahi kupiga chabo?
Chabo zamani,
Eh?
Watu wanasema chabo ina raha.
enzi za ujana wangu,
Watu wanasema chabo ina raha. Ni kweli?
chabo ya kusikiliza,
Ya kusikiliza, kuna chabo ya kuona.
Wewe ulifanya ipi, ya kusikiliza au ya kutazama?
ya kusikiliza,
Ya kusikiliza.
ya kutazama sikufanikiwa kuona.
Ila ulifanya majaribio.
Ila ulisikia.
Ah, subiri, twende taratibu. Ila ulifanya majaribio.
Unajua Ango G hapo, labda nianze direct. Unajua yako kwa kibwagizo kijijini kule vijijini, mimi niliishi kule pwani bwana. Kuna tunaendaga mtoni kuchota maji, lakini pia mara nyingi tukienda kule watu tunaoga kule. Kwa hiyo kipindi cha ukuaji kidogo, sijui ni zile tabia za balehe zilikuwa za kishenzi, sio nzuri, sio nzuri. Kwa hiyo nilikuwa navizia najificha kwenye vifukutu hivi manyasi, kuvizia nione, lakini sasa unakuta umekaa mbali huwezi kuona mtu.
Wanawake wakiwa wanaoga.
Kwa hiyo kidogo hizo tabia za chabu na nashukuru hiyo dhambi niliikosa, sikuona chochote
Ila ulikuwa una enjoy. Ah, ila ulikuwa una enjoy kuna muona mtu yuko.
mbali. Sasa uone kitu. Kwa hiyo hiyo dhambi ya chabu,
Ila si unamuona kama hajavaa.
sasa unaona tu kama,
Wewe unazungumzia chabo za watu ambao
Ah, chabo ni chabo tu, haijalishi ni nje au ndani.
lakini ya kusikia, ya kusikia nina experience
chabo.
Kusikia milio.
milio.
Bwana, sasa mimi nataka tujadili kitu kimoja. Nataka tujadili kitu kimoja.
Na
Hii tabia ya leo mada. Tabia ya baadhi ya watu ambao tunaishi nao huko kwenye nyumba za kupanga, unakuta mwanamke na mwanaume wanaishi kwenye chumba kimoja, unaona? Lakini wakati ule wanafanya lile tendo la faragha, ile milio na miguno inakuwa ni kero kwa wapangaji wengine. Nadhani ni kitu ambacho hapa sisi wote tumeshakipitia. Nikitoa mfano, mimi kuna mahali nilikuwa nimepanga. Kuna kijana mmoja alikuwa ni kwamba akileta mwanamke ni kwamba usiku huo hamlali, au kama ni mchana basi ni vurugu mechi, hata kama analiza redio mpaka mwisho, lakini lazima sauti za wakati wanafanya lile tendo zinasikika. Sasa nakuja kwenu Wakulungwa, tukianza na Mwafrika, wewe ushawahi kukutana na hiyo hali na ulivyokutana nayo ilikuathiri kiasi gani?
Yes.
Lakini kabla hajaanza Mwafrika, kwani ni nyumba za kupanga tu au nyumba ni nyumba?
Na sio za kupanga, na kuna wengine pia sio za kupanga, lakini hayo mambo yapo. Kwa hiyo kwa upande
Mm.
Kwa tuzungumzie nyumba za kupanga au kwa ujumla?
wangu sana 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 kile unakuwa sana kwenye nyumba ya kupanga. Sasa kweli kwenye nyumba ya mtu unakufuata nini?
Kuna hizi chocho. Chocho zipo.
Pita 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 na mambo
Chocho kwenye nyumba ya mtu,
Eh?
yako.
kwenye nyumba ya mtu alafu
Eh.
Pita na mambo yako.
inasikia kelele.
Eh.
Hiyo kidogo sio kero sana.
Sasa ngoja kwanza.
Ah, hiyo chabo sasa, hiyo chabo.
Ngoja kwanza. Sasa hiyo ni kero, ngoja kwanza.
Kwani
Hiyo ni kero au ndo mtu alivyoumbwa?
kwa nini?
Sasa mimi
Au wanafanya makusudi?
Sasa kwani mpangaji yeye ameumbwa tofauti na mtu mwenye amejenga kwake?
naomba nizungumze.
Ndio maana tunakuja kulijadili hapa. Tuanze na Mwafrika.
Mimi naomba nizungumze
Wewe unavyoona hiyo ni kero au ndo mtu alivyoumbwa, tumwache na maisha yake, ndo hivyo kila mtu na maisha yake, au imekaaje?
Tuzungumze uhalisia. Unajua watu wanatofautiana.
Mm.
Kwenye maumbile.
Wanatofautiana sana kwenye maumbile, lakini pia tuache ule uongo.
Mm.
Kwa kiuhalisia, kwa wanaume hamna mwanaume ambaye anaenjoy.
Baki kigugumizi Mwafrika.
Wala hivyo Angoji.
Ah, ndio ulikuwa na kigugumizi, twende.
Endeleeni. Endeleeni, endeleeni.
Hayupo mwanaume ambaye anatamani ampeleke, hiyo amepanga ama hajapanga, amempeleka, mfano amepanga, amempeleka geto, alafu mwanamke anakuwa kama nyoka,
Mm. Mm.
Kimya kimya.
Hapo hawezi. Ila sasa shida nyumba, changamoto ni kwamba kama ni nyumba ya kupanga tumlaumu mwenye nyumba.
Mwenye nyumba.
Kwa nini ya kutengeneza mazingira ya nyumba yake isitoe sauti?
Sound proof. Kwa hiyo wenye nyumba mwekeni sound proof.
Sasa unakuta wengine mbona nyumba za kupanga wameweka hizi nini single
Hizi gypsum board, single
Basi fundi wote alikosea.
board, lakini kivipi? Na vioo vipo.
basi waweke sauti kubwa.
Kwa nini sauti zinaruka?
Lakini hii sio kama ni kuna ambao wanafanya makusudi wapo.
Kwa hiyo Mwafrika, ngoja kwanza.
Hapana.
Kwa hiyo wanaume fahari yao ni kelele.
Misimiza. Misimiza.
Wanaume wanapenda wasikie kelele.
Asilimia kubwa. Una enjoy.
Kelele zinaongeza hamasa. Nisikiliza, ni kweli? Wanaume wanataka kelele?
Bwana.
Lakini kuna watu wanafanya kelele za makusudi. Misimiza anakataa, Misimiza wenyewe unakataa.
Hapana. Mimi nakataa hicho kitu kwa sababu moja.
Kwa nini? Mm.
Sisi tuliosoma biology, narudi kule sasa shule.
Mm. Mm.
Tuliosoma biology sisi tulifundishwa kwamba biology
Biology experience.
And experiences matter.
somo it is your biology.
Unajua kuna biology science, alafu kuna uzoefu.
Sawa.
Biology science.
Mbona umeng'ang'ania huko?
Haya twende.
Haya, Misimiza tumuelewe.
Yeye ang'ang'anie kule kwa sababu anaamini ipo siku atasikia hivyo. Usinione niko single kaumia sana, ipo siku utasikia hivyo.
Sawa.
Haya, twende mama.
Au hivi inaruhusiwa hata kupiga chabo kwa dada?
Kwa hiyo mama, kwa hiyo inaruhusiwa ili ujue shemeji yako anafanya kazi.
Awe.
Kwa hiyo shughuli ipo au shemeji hamna kitu.
Shughuli ipo au hatuna?
Shemeji anaomba maji ya kunywa.
Kwa hiyo endelea kuomba hivyo, ipo siku utasikia.
Haya, twende kwenye biology sasa.
Nakuja kwenye biology. Kuna mwalimu wetu alikuwa anaitwa Mwalimu Method, lakini kuna siku akafundisha somo la mnato.
Method umekumbukwa leo.
Mnato, mnato.
Mnato hapo.
Wanafunzi wakana wanamuita Mnoito, Mnoito kwa sababu alizungumzia haya haya mambo mlioyaleta hapo. Kwa hiyo ikabidi nimkumbuke yule mwalimu.
Mwana Method leo mwanafunzi wako amekukumbuka.
Mwalimu wangu nimemkumbuka sana kupitia mada iliyowekwa mezani kwetu hapa Simamia.
Akaeleza maana ya mnato.
Mwalimu alisema hivi, tendo la ndoa kwanza liheshimiwe.
Kwa wanandoa au kwa hata sio wanandoa.
Yeye hakuzungumza kwa wanandoa kwa sababu ilikuwa ni somo, unakumbuka alikuwa amechora
Kasema ni tendo.
Kwani tendo la ndoa hata kama watu hawana ndoa ni tendo la ndoa?
Ni tendo.
zile picha, unakumbuka? Mwafrika.
Elewa neno tendo.
Elewa.
Tendo
Haujaambiwa wanandoa.
Hujaambiwa tendo.
Tendo gani?
La wanandoa.
Sikia nikwambie.
Sasa wanandoa si wenye ndoa?
Tendo la ndoa sio la wenye ndoa.
Wewe sasa ikawa hivi, somo lile lilikuwa, unakumbuka zile tunachora picha ya mwanamke na mwanaume.
Na parts zake zile kuzinani, kuzilebo.
Ndo mada ilianzia pale.
Mimi nakumbuka kuna kuzilebo pale.
Akawa kwa hiyo
Pelvic sijui nini.
Kuna Clinton pale.
hivyo hivyo. Kwa hiyo mwalimu akawa anaeleza kipati kimoja baada ya kingine na kazi yake.
Na kazi yake.
Akafikia sehemu ya mwanaume, ya asili ya mwanaume na sehemu ya asili ya mwanamke. Akasema hivi, kwanza akatanguliza kusema hivi, saa hivi nyie mmeshabalehe darasani hapo
Ni wakubwa.
Mlikuwa form ngapi?
kwa form 3.
Form 3.
Kwa hiyo leo nitafundisha somo kubwa na zito ambalo mkikua mtaenda kufanya nini?
Kulifanyia kazi.
Kulifanyia kazi.
Wakati kuna wengine walishalifanyia kazi na alikuwa hajui.
Na akasema na mnavyoonekana, alisema mnavyoonekana humu kuna watu tayari mmeshaanza, ila hamjui mnachokifanya.
Ila hawajui wanachokifanya.
Asante yangu. Akawa amesema hivi, kikawaida mnapokuwa ndani mume na mke, mwanamke unapokuwa naye
Mtazamaji wewe makini hapo.
Faragha.
faragha, tuseme hata kitandani. Leo tuko kwenye mada yetu hii na aliyeileta atatueleza kwa nini ameleta.
Ameleta kwa sababu mtazamaji anastahili kuipokea leo.
Atajua ajui.
Akawa amesema kwamba mwanamke unapokuwa faragha na mwanaume hupaswi kukaa kimya kama bubu pindi mnapofanya tendo la ndoa.
Kama bubu.
Sasa nisikiliza, kabla
Akaonyesha sasa akaonyesha sehemu
hujaendelea kwamba hataki kukaa kimya, kwa maana kwamba kelele zile sauti zinatengenezwa au mtu anazileta bila kukusudia, anajikuta tayari zimekuja.
ndo akasema akawa amechora uume pale na Akasema kwanza mwanamke anaandaliwa. Ehe, vijana wakaanza kupata mada. Anaandaliwa, si unajua?
Amekuwa ugali.
Kwa manake hawa vijana ambao walikuwa wameshaanza walikuwa hawaandai.
Kwamba unatega maji, unatega maji ya
Hawajui.
Ni mwendo wa shwashwa, kazi kuisha.
kunawa, unaweka na mboga.
Unafika tu akawa ametoa mfano, nyewe mnachukuliana mnapeleka vichakani. Si unajua mwalimu hapa anafundisha.
Shika mwembe.
Mnachukuana mnapelekana vichakani, unamwambia lala huko.
Shika
Sijui fanya hivi, akawa anaelekeza. Kwa hiyo unapompeleka mwanamke ndani, lazima umuandae. Wanawake wanaandaliwa, na ukiandaliwa kadiri unavyofanya sasa lile tendo, mwanamke yeye mwenyewe tu huwa na sijui nisemeje hapo.
hisia.
Hisia inakuja sasa, wewe umefika tu unajua vitu, na inategemea sasa ufanyaji wa mwanaume.
Maanake vitu vinaamka vilivyolala, unaamsha vilivyolala.
Kuna mwanaume mwingine anamfanya mwanamke na hizo sauti hazitoki jamani, kwa sababu hujamwandaa,
Sasa
Ah, kama ndo nature yake, yani ni nature yake ni kama nyoka
hujafika anapostahili. Ha? Mwanaume au mwanamke
mwanamke,
mwanamke Mwafrika anamaanisha kwamba kuna mwanamke hata akiandaliwa
kwamba hamna mwanamke, kwamba hamna wanawake ni wakimya,
ni ngumu sana.
ila wapo.
yani ambaye ni kimya kimya.
Yaani sijui, lakini kikawaida kwanza mwanamke unapotoa sauti ndio inamfanya mwanaume mwenyewe ahamasike.
Aongeze nguvu.
Hasa anajua amepatia, yani hapa hapa anaongeza
Aongeze, yaani mwili wenyewe unakuwa anajua kama hapa ila sasa inakuja
Kwa hiyo nisimiza. Kwa hiyo tuseme kwamba hamasa ya mwanaume kuweza kufanya kwa ufanisi inatokana na ushirikiano wa mwanamke, si ndio?
Ndiyo ushirikiano kwenye tendo la ndoa.
Sasa tunaona sasa hivi tunaambiwa kuna wengine anakuwa yuko kwenye hilo tendo, yaani ametulia tena, wakati mwanaume anafanya ile shughuli, yeye anachati kwenye simu kwamba bwana chukua, ukimaliza freshi.
anachati, kuna wengine wanachati.
Basi wewe mwanaume ujitafakari.
Hao utakuwa ni wale wanaenda kununua dada poa. Maana dada poa, hivi dada poa nao wana
Mwanaume cha kwanza mwanamke.
Mimi sina uzoefu wa dada poa. Sina uzoefu wa dada poa, lakini Mwafrika kuna watu wanajiuza.
Nikwambie anko, ngoja kwanza
Sasa tumeishi huko Dar es Salaam tunajua. Kuna watu wanajiuza, unakuta mtu ananunua anamleta geto kwake. Mnasikia mikelele, milio nini? Ipo hiyo.
ndio nakwambieje anko, mwanamke ukiona hatoi sauti, sio kama hizi, kuna sauti za kelele, lakini kuna sauti za mahaba. Tumefundishwa.
Tunazitambuaje kwamba hii ya mahaba, hii ya kelele?
Ndio ngoja sasa nikwambie, kuna hizo sauti.
Ili tusimlaumu kwenye nyumba ambazo tumepanga kwamba huyu mwamba anatufanyia kusudi.
Kwa sababu tunazungumzia kelele kwenye nyumba, tunasikia makelele mpaka mtu yuko nyumba ya tatu anasikia.
Kuna wengine mpaka anatukanana, unasikia wewe mjinga wewe, sijui nani, matusi kabisa.
Mwingine anatukana mama yako.
Yaani ngoja nikwambie, ukikuta mwanamke uko naye ndani na
Unasema wanatutukana sisi wapangaji.
Wengine wanaenda mbali mpaka tukana mama yako.
unafanya naye tendo, sikia yangu, ukikuta mwanamke unafanya naye tendo ametulia, ujue kwanza, si unajua hili tendo wanasema ni, yani tuseme ni, sijui nisemeje, kwanza inatakiwa likae akilini kwamba sasa hivi naenda kufanya kitu hiki.
Saikolojia.
Mtu unajiandaa kuanzia wapi?
Kwenye ubongo.
Kwenye ubongo.
Ukiguswa tu.
Sasa unakuta mtu hujamwandaa, yani hicho mimi na nanili kuto kuandaliwa.
Shwa.
Alafu kingine unakuta wewe mwanamke wewe unamchukua tu, si ndio? Ila yeye kumbe kwenye akili yake hakukufikiria wala hakuwazi, anawaza hela yake umalize, utoe hela yake aondoke.
Hataki. Anawaza maokoto.
Unaona, kuna mwingine yani unakuta hajawaza hicho kitu. Kwa hiyo wanasema tendo la ndoa linaanzia kwenye ubongo. Unafikiriaje nini, mawazo yanayo unayoyawaza, unaona kwa hiyo ndio hivyo. Lakini tunakuja tena, mimi naenda nazungumza nimalize kabisa. Tunakuja hivi, kuna muda imekuwa kero kwa sababu moja
Kwa majirani sasa.
kwa majirani. Kuna wengine tuliopanga single, tunakaa single peke yetu, unakuta mkaka yuko single pale amepanga. Kwa mfano labda kuna dada single, lakini kuna watu ambao wana watu wao, na hizo pea wengine wanaingiza na kutoka, wanaingiza na kutoka.
Pea.
Yaani yeye ukiwepo mchana utakuwa unasikia, ukiwepo jioni ikiwa asubuhi utasikia.
Cha asubuhi.
Kwa hiyo ni kero.
Kwa hiyo unajiandaa, unaamka, unajiandaa uende kwenye mishemishe, alafu kuna mtu anapiga cha asubuhi.
Unasikiliza kwanza hizo. Kwa hiyo hayo makelele yamekuwa muda mwingine ni kero kwa sababu
Kwani mfano kwa nyinyi wanawake sasa, na hilo swali nitamuuliza Mwafrika. Kwa nyinyi wanawake, mnaposikia kuna mtu, kuna watu hapo wanafanya shughuli, sauti zinatoka nje mnasikia, au zinapita ndani kwa ndani unasikia sauti kali kweli yani. Na yani kabisa sio sauti tu za mtu, mpaka sauti za vile viungo unazisikia. Huwa mnajisikiaje wanawake?
Kwa sisi wanawake, cha kwanza inategemeana. Moja, wewe mwanamke ushaanza kufanya hivyo vitendo, cha kwanza hiyo lazima itakuasili.
Na utahitaji.
Utahitaji lakini huna pa kupata. Lakini cha pili
Kwa hiyo inaweza ikapelekea kama wewe ni mpangaji ukaona mshikaji nijisogeze na mimi ananihudumia.
inategemeana sasa na mshikaji amejiweka vipi. Kwa sababu na ile ukaribu wenu mmekaeje. Lakini cha pili
Lakini unaweza ukaipenda shughuli usema hii shughuli ya moto kama sauti zinafika mpaka huko.
inategemeana. Kuna mwanamke mwingine anapiga tu kelele. Yaani
Au anatafuta sifa ili aongezewe maokoto pia.
sio maokoto, ni sometimes mimi naona ni kama ujinga. Kwa sababu kuna mwingine unaweza ukawa naye akawa anapiga tu makelele. Wewe mwenyewe uliye naye ukawa uelewi hizi kelele ni za nini.
Afu mkiachana anasema hakuwa na lolote yule.
Ukiachana na hamna kitu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nilikuwa namsaidia tu.
Kwa hiyo cha kingine ambacho tunakizungumzia hapo kwamba sisi tukisikia labda kwa wanawake, labda ukisikia sehemu fulani, chumba cha pili labda hivi.
Ngoma inapigwa la mgambo.
Kuna mwanamke ambaye hajaanza kabisa mahusiano, tuseme labda hajaanza, hata akisikia zile sauti
Bado na usichana wake.
Haelewi chochote.
hazisaidii. Lakini kuna huyu ambaye amefanya muda labda na miezi kama 8 hivi ameshafanya, akaja kusikia zile sauti, kuna muda zinamwasili, kuna muda hazimuasili.
Bibi anajipanga.
Achukue sheria mkononi.
Hazimuasili. Kwa wakati mwingine
Hivi na wanawake mnachukua sheria mkononi?
sijajua wala sijawahi kuisikia hiyo.
Haya, msikiliza.
Lakini namalizia sasa.
Umemaliza?
Na mmesema kwenye nyumba hizi tu za kupanga, hapana, hata guest kuna sehemu ukienda hautolala. Kuna sehemu ukienda hautolala. Yaani kuna maeneo ukienda
Uncle unaikumbuka ile?
Mwafrika bora nikumbusha tena.
hutolala. Kuna guest mikoa.
Ilo
Hata mkoa huu tulionao kuna sehemu ukienda
Ah, huku kabidi ujipange.
unasikia tu moja moja.
kuna sehemu utaenda kulala guest, ndugu yangu, najiandaa kwenda safari, utalala peke yako, hautolala.
Unajiuliza humo ndani kuna mabomba
Kwa hiyo hautolala.
Mwafrika alikosa usingizi.
Hautolala. Kama mmeshawahi kuangalia ile,
au kuna nini?
Naona tu message ananitumia, wewe mwanangu vipi huko?
nakumbuka
Naambia tulia.
mimi kuna sehemu ndo hivyo, ndo maana nimewaambia hivi.
Alafu ndo niko kwenye mlango wenyewe inaangaliana. Kuna siku tutakuja tuzungumzie la gesi hilo.
Sio nyumba tu hizi za kupanga, lakini kuna mikoa ukienda kulala hizi nyumba za wageni hautopata usingizi.
Unasikia kama watu wanapigana makofi.
Utajiuliza hapa nimefika wapi? Utasikia tu maneno ya Kiruga sasa hapa hujui mojo kazilo.
Moja.
Sasa unashindwa kuelewa hawa vipi?
Kazi kumbe huyu anazijua hizo hizo.
Kuna nini?
Moja kazi hilo.
Mojo kazilo. Kwa hiyo ndo hivyo. Sijui yani wana ile kutamka maneno ya nyumbani. Sasa ukiwa mgeni unajiuliza hawa kuna nini?
Au unapigwa huko.
Kuna siku unaweza ukatoka sasa ukasema labda kuna shida, labda kuna kitu kimetokea, labda hata kuna moto umelipuka, labda tutoke tufanye nini?
Ukagombelezee, kumbe watu wako kwenye raha zao.
Kusaidia.
Tuangalie.
Ukifika mlangoni unasikia vitu vingine.
Unataka kutoka mlangoni, hapo ndio umejitafutia matatizo. Utasikia huu mlango, huu mlango, huu mlango, yani ndio hivyo. Kwa hiyo hizi kweli tuangalie, ingawa wanakuambia ukishafika kwenye tendo kuna muda yani uwezi hata kujicontrol, lakini imeshakuwa kero, ni kero kwa
Kujicontrol.
Au wajishike mdomo.
majirani. Kujishika mdomo sio vizuri, na tunatofautiana. Kuna mwingine akisikia hizo kelele ndo ana mzuka unapanda, wanasema. Kwa hiyo kila mtu kwa mwanaume hata kwa mwanamke.
Kwa mwanamume.
Kwa hiyo inategemea.
Sawa, Masimiza, maliza sasa.
Kwa kumaliza sasa, Simalizi na hizi nyumba za kupanga, lakini hata nyie mlio na nyumba zenu tujaribu hata tunajua sauti
Kwani wenye nyumba si wana watoto?
ndio wana watoto. Kuna watoto wengine unakuta wanaambizana, jana mama alikuwa anasikia anamwambia baba, hey, unaniua, unaniua, sijui nini. Vitoto vinasimuliana. Baba alikuwa na mama alikuwa anamwambia baba, unaniua, unaniua. Sasa mtoto anajiuliza.
Baba alikuwa anampiga mama.
Watoto wanaamka wanaenda wanatoka pale wanasimama mlangoni, baba usimuue mama. Unaona sura ya mama, mwache mama.
Mwache.
Kwa hiyo jamani, tujitahidi. Kuna viredio sasa hivi vya Bluetooth, connect Bluetooth.
Connect, connect.
Sijui kadi ni what, kuna sabufa pia.
Lakini wanasema kitaalamu kwamba sauti ya binadamu inazidi ya muziki.
Tunajua hata ndio inazidi, lakini hiyo inasaidia.
Kuzubaisha watu.
Inakuwa ni mixing kidogo.
Itasaidia kupunguza hizo kelele jamani, mpaka watoto wanajiuliza baba mbona anatuulia mama yetu? Kwa hiyo hiyo inasaidia. Kwa hiyo tuwe tufanye hivyo.
Asante Miss Minza Mwafrika.
Yes.
Unaposikia milio, miguno kwenu nyinyi wanaume mnapatwa na hali gani?
Kwa sasa zamani. Kwa sasa au zamani?
Mimi nazungumzia mwanaume.
Kwani kuna sasa na zamani?
Kwa sasa. Sasa si nyumbani vipo.
Yaani ninachotaka ni kwamba unalipokeaje Mwafrika?
Sasa wanacheka.
Umesema nyumbani.
Mwafrika usiseme hivyo. Kwani haukai mbali na nyumbani
Wapi?
Yaani maana yake.
wakati mwingine? Ngoja kwanza, kuna wakati unakaa mbali na nyumbani. Na umekutana navyo huko sasa.
Au kama mbali na nyumbani. Kutana nayo. See. Ni kazi. Inakuwa ni changamoto, unasema
Unakutwa na hali gani? Sasa hiyo ni kwa wanaume wote au unajizungumzia?
hapa ningekuwa nimebeba na mke wangu alafu uelewe.
Alafu unakuta huna.
Haiwezekani.
Huna. Ndio kuna wengine hapo wanashawishika sasa, anaanza kutafuta sasa. Vipi, wapi, yuko wapi, yuko free. Binafsi sio nzuri, sio nzuri, lakini watu kama misimiza, maana mimi nilikuwa najua kuna watu wanafanya makusudi kwamba mtu anaamua tu kupiga tu kelele hivi, lakini kuna wengine
Ili kuwalingishia wengine, si
bwana tusikie bwana, unakuta mtu kaachana na ex wake, kwa hiyo kaja, alafu ex kwenye nyumba hiyo hiyo ya kupanga, akasema sasa mpaka ex ya maini.
Kuna wengine wanafanya hivyo pia. Umepanga pale pale kesho ataleta mshikaji mwingine.
au unakuta saa nyingine ni ile ex ashasema kwamba jamaa ana uwezo, anaamua afanye hivyo.
Au unamleta mtu anaambia sasa piga kelele mpaka ex wangu huko achanganyikiwe, kumbe hamna lolote.
Au kumbe hawafanyi chochote.
Unasikia tu
Mwafrika maliza sasa.
kumbe sio.
Hizi mambo. Jamani vipi tena?
Mwafrika, hebu umemsikia Mwafrika?
Sijasikia, labda nirudie hilo neno.
Mtazamaji, mtanisamehe.
Mwafrika la anaweka
Nilikuwa nimesahau kidogo. Kuna watu wanapiga kelele sana. Binafsi mpaka inakera. Unasema huyu vipi bwana? Kuna mtu ana chini mpaka huko ndani.
Mimi nimewaambia.
Au ni nini?
Watu wanatutoa, tunatoka nje kuangalia kuna wanauana.
Mojo, Ezro.
Unasikia niue, niue, nikuue vipi?
Undeke.
Au mkienda kupeleka niue, niue.
Kwa hiyo kuna wengine wanaomba kuuliwa.
Hata ukibeba.
Au mama yangu kafanyaje?
Unaniua.
Au hapo hapo.
Wapi hapo?
Imekuwa dede.
Hapo hapo.
Hapo hapo anakataa mpaka hapo.
Okay, mimi nadhani sio nzuri, sio nzuri. Lakini pia kama mnaweza mjishikilie au angalia mazingira kwanza.
Lakini Mwafrika. Hii inaweza ikawa inaathiri watoto wadogo kuingia kwenye haya mambo ya watu wazima kabla wakati, kwa sababu anayesikia sana. Wanaenda kufanya majaribio na watu.
Mtoto anaposikia bila kuona sione shida, kwa sababu mpaka atauliza. Mpaka ajue. Sasa mtoto anaweza
Tauliza mama, mbona jana ulikuwa unasema utaniua? Baba alikuwa anakupigia nini?
au mbona mama walikuwa wanalia, walikuwa wanalilia nini labda?
Watoto wanauliza.
Kwa hiyo unataka kusema hiyo haiathiri vijana, watoto.
Kwa watoto haitwa, ila wakiona mbaya wanaolala smartphone.
Vipi hawa hasa hawa wanaoanza kubalee hawa? Haiwaathiri.
Wao wanaobalea au kiboko hao. Siku hizi wanaona movie nini vitu kibao.
Inaathiri sana.
Ushakaa na mtoto mnaangalia hizi movie zetu, watu wanaanza kuchuchu sijui kumbatiana.
Kukumbatiana sijui.
Unaona mwanao anafanya hivi, unasema tu
Kwa hiyo Afrika pia hiyo inapelekea vijana wengi kuingia kwenye kuchukua sheria mkononi wanaposikia.
Unajuaje?
Sheria mkononi au kufanya maamuzi mengine ya ambayo sio sahihi. Kama mtu anaweza kuna sheria mkononi ndio hizo, lakini kuna maamuzi
Sasa ndio sheria.
Kuna sheria mkononi tunaijua sisi wanaume.
mengine. Kuna sheria mkononi, alafu kuna maamuzi mengine.
Alafu kuna sheria mkononi ya polisi. Sheria ya mkononi ya wanaume ni tofauti na sheria ya mkononi ya polisi.
Ni tofauti. Kuna kujichukulia sheria mkononi, alafu kuna matumizi mengine. Mtu anaweza kutafuta vitu ambavyo hata sio hadhi yake kabisa.
Yaani mwanaume anaanza kupiga gitaa.
Unajua hiyo kupiga gita?
Hayo maamuzi yenu ya wanaume ni yapi? Mje mtuambie siku nyingine.
Anapanda mnazi na mkono mmoja.
Ila misemo hiyo jamani.
Mimi nimemaliza hivyo mwenyewe.
Bwana, mimi nashukuru sana Mwafrika na Misimiza, imekuwa mada pambe, mada ambayo imetuchangamsha, imetufanya tucheke, tufurahi, tuongeze siku. Lakini bwana, mimi sitosahau mpangaji mmoja hivi kwenye nyumba moja ambayo nimewahi kupanga, ambaye yeye kila siku alikuwa ni mzee wa kutupigia kelele mpaka ikafikia hatua mwenye nyumba akasema, bwana, sasa inatosha, kapange mahali pengine. Naona mwenye nyumba alikuwa anaishi pale, na bahati mbaya zaidi mlango wake ulikuwa unaangaliana na mwenye nyumba.
Kuna mwenye nyumba alikuwa anasikiliza.
Au kuna hii wanasema labda maumbile ya mwanaume na mwanamke vimekuwa tofauti. Ndio maana kunakuwa na makelele mengi.
Kwenye kelele. Tutamtafuta daktari atupe ufafanuzi zaidi tuelewe
Hiyo inawezekana.
Kabisa.
kwa nini wengine wanapiga kelele sana, wengine wanatoa kelele ambazo wa nje hasikii, na wengine wanakaa kimya. Tutayajua yote hayo kwa sababu tuna vipindi vingi vinavyofanyika hapa. Lakini mimi nikushukuru kwa kuchukua muda wako kutazama sisi. Ulikuwa na mambo mengi ya kufanya, ulikuwa na mambo mengi ya kutazama, lakini ukasema Simamia TV wana kitu kwa ajili yako na ukakitazama. Unaweza ukaweka maoni yako hapo. Ulikuwa na mimi Uncle G, Miss Minza pamoja na Mwafrika.